Huh? Do you know the process for somebody to
Unajua hakuna kitu mbaya kama kutusiana na mtu anakujua na wewe humjui.
Mi haina shida hata kama sikujui, mi hata sijuangi matusi.
Hiyo TikTok ni sexual.
Juu mimi nita
Mi sinanga matusi.
sasa King, tutatafutana bro, tutatafutana.
Haya, imeisha.
Haya. Clement, thank you. Hebu acha nibaki na King. King ni aje?
Shida unataka kuniweka kwa tago bwana. Poa sana.
Ah, mimi ni mtu tu nakusalimia hivyo tu. Wewe sema ni aje poa.
Fiti fiti.
Semeji yetu wako aje?
Ako fiti.
Unampenda?
Collo. Collo unajua.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah. That's a very important message. Yeah, Cinderella, how are you guys? Kuanzia leo tunataka kuanza kutap tap. Sawa? Mimi ni mtu mwenye sina maisha. Hapo awali nimekuwa nikijifanya mtu ako na maisha. Hai, sina maisha completely. Best chicks, how are you? Sawa. So kama umejua umesema hi, ile kidogo kunayo utasea na mimi. Mimi ni yatima. Yatima ni mtu hana kitu anaitwa? A person who has nothing is called what? A person who has nothing is called what? Gaidi, umbwa, atikino, mjane. Yeah, mabega, nothing less. I'm a beggar. Collo Malisafi alisema una maisha. Yeye kuna maisha. Saa 1 asubuhi mtu ashaingia kutaptapa kuna maisha. Nakulia yeye. Saa 1 asubuhi inaweza kuwa na maisha. Fanya kila kitu unaweza fanya lakini usiwahi chukua loan. Guys, I pray for, I manifest money in your pockets. Thank you so much, Besfi. I manifest money in your pockets. So, fanya anything you can do. Usiwahi chukua loan. Guys, I manifest money in your pockets. Do what you can do, but usiwahi kopa mtu loan. Hakuna kitu ngumu kama kunana na deni ya mtu unasema, bado ananidai so. Ananidai so mbili, so tatu. Unaweza kuwa mwende wazimu. Back then my mother borrowed a loan from the Kenya Women Finance Trust. Kidogo tubomole mabati. Nikiingia form 1, you know how expensive it is back then. Kidogo watubomole mabati. Niliambia madhe, kicheko chulo loan. Ukimaliza kulipa loan, wacha tukule mboga njakarango for 10 years. Usiwahi kopa. Naonanga watu nang'ang'ana loan hapa TikTok for leisure. Loan for leisure. Kenya Women ni moto ya kuotea mbali. Kenya Women Finance Trust. Wait. Wale wanaweza bomoa mabati hawajalingi. Wanakuja wanachukua loan, wanachukua mabati wanaenda nayo. Anything you use that loan for, wanaikujianga. So guys, me I manifest money in your pockets in as much as at the end of the day kama umewahi ama usiwahi. Sawa? Yeah. Faulu mimi sijui hizi inakuwa nini. Abdul anakucharaza hiyo nitakataka gani? Mimi nimeambia Abdul akome wanawake. Abdul naye kama gari yako naye si ni nani alinunua ama mimi sitaki kucharaza Abdul juu ni mtu hana maisha. Abdul sasa ni nani? Si yule mzee anamwambia ukweli kama hana, kama hao wamama wa TikTok wakitoka talishwa na nini hakuna? Hiyo gari KC kijiji what KU KC something ni ule sitaki kusema utalinunua hapa juu nimeona ameingia hapa. Na umejua je ni ro. Ziet mimi na mimi sijui nini. Mimi na mimi sijui ni midomo yangu kwa lakini Rocha amejaribu wanaume. Hey, hapa. Shit. Sasa ni nini? Ni nini?
Sasa ni nini hizi mashida gani? Nini mdomo yangu ina nini eh? Nini mdomo yangu inapayuka payuka ziet? Lakini surely guys, Abdul asitusi mwanamke. Sawa? Akitusi mwanamke mwambieni ukweli, that is bullshit. Let him don't as in asitusi mwanamke yeyote. Sawa? Yeah. Okay, I respect one. But that is so bad. Unatusi kumea mwanamke mbele ya watu in public, that is so wrong. Okay, sometimes you have what we call self-inflicted decorum. Even if you don't have, you inflict yourself with one. Sawa sawa. Mbele ya watu 1000 ikazo lima oh kumama. Abdul nakuchamba ya Abdul ni takataka ya kwenda wapi? What is that? Mkisi mwenye ameshinda live. Abdul leo amekaa live for how many hours? 23 out of 24 hours amekuwa live. I left pool yesterday at 9:45 p.m. akiwa live. I went to sleep at exactly quarter past midnight. Alikuwa live. I woke up for first urination section at quarter past 3 o'clock akiwa live. The second urination section, I woke up around half past 5, right? Because I was leaving at that particular time for some errands. So huyu mtu anaweza niambia nini? Boskoko, unajua mimi naenda kublock uende huko na takataka zako, sura zako za takataka. Si unanijua vizuri? Okay? Boskoko, unanijua vizuri? Sura yako takataka utapeleka huko sewage. Usinijaribu. Sawa. Boskoko, usinijaribu. Don't even try. Okay, don't even try. Ushati usinijaribu. Mimi sio Evans Kenya. Sijui nani nani. We maintain that friendship on a good level basis. Sawa sawa, ya mimi ni rafiki yako sana. Na mimi ni mwende wazimu kukuliko. Hey. Na siwezi tuzi homa ya Abdul, hiyo ako na respiratory issues, okay? So we cannot indulge in it. He has some respiratory issues. Okay? Yeah. He has some respiratory issues. That is why anaongeanga ni kama ako na homa 24/7. Okay? Yeah. So hiyo mimi siwezi ongelea. Siwezi ongelea hiyo. Sawa? Because ni ugonjwa hata inaweza kushika. Okay. So. Sorry dear. Ah, it's okay boss Kuku. So it's okay. Mimi siwezi kutusi. Si unajua siwezi kutusi. Lakini lazima nikuuzie uhoga. Operation ule Abdul handkerchief. Lakini shida Abdul inakuwa nini by the way? Siasa hiyo kitu mtoke. Na mimi na mdomo.
Wakenya.
I want to say something here. And if you can record, record. TikTok young boys. TikTok young boys. Wamama wanajanyuruka. TikTok young boys. Wamama wanajanjaruka. Please get out of your comfort zones. Do something. Ama muoe. Guys, you know the good thing with kuoa ni utatafuta pesa whether upende ama usipende. Lakini ukiwa single so Evans anakula siku mbili. Unakulanga 24/7. Ah, niko kwa young boys, girls, wasichana mimi nitawapea advice. Sawa sawa.
Abdul anakucharaza chana Abdul. Nimeambia Abdul ukweli hawachi kutusi mwanamke. Endeni kwa Abdul mu type sneeze. Kila mtu andike sneeze. Mwambieni ya sneeze hiyo kitu mtoke. Sawa. Mwambieni ya sneeze, a sneeze, a sneeze. Sawa, ende type sneeze, sneeze huko a sneeze. Takataka. So, mwambieni ya sneeze hiyo kitu mtoke. Mi nataka ku hebu acha ni mko post. Tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni alafu nataka kumprovoke sneeze, sawa? Hakuna mtu kwa guest? Ah, hakuna guest. Mwambieni niko host. Nataka anitusi nikiwa hapa. Mko host. Ah, hakuna watu kwa guest. Unfortunately, siwezi mko host. Sawa, mwambieni niko host. So, nyinyi naye msimtusi, sawa? Msimtusi huko kwake ataona. So hapa ndio mimi namprovoke na napayuka. Sawa, na mnyamaze. Nataka kuuliza mambo ya gari, tulieni. Mwambie atoe watu kwa guest. Na mtulie. You behave, okay? Si mnajua mimi sipendangi amani. Hennessy, how are you? Poko mwenzangu, poa sana, uko aje? Sawa, mwambieni. Mwambieni aniko host. Watu wanashuka kwa guest. Ha? Kola amesema mko host, co-host Kolo, sawa? Kene ni aje? Nita advise vijana baadaye. Hiyo chai imepita pale ya Joelista na Wiko imeniambia kitu. Lakini sio baya, mimi nitawaambia ukweli na watanichukia ama niwache tu. Nipee kazi. Hata mimi mwenyewe hiyo kazi mimi mwenyewe sina haki. Hennessy, thank you Poko mwenzangu, how are you? Kolo mdomo yako inakulanga tu. We say what you eat is yours. Give me time we marry. That is why most often I eat. Okay? Yeah. Mtaenda matanga ya mili. Mmeweza mapema jamani. Mtu alisaniuliza ati budget ya matanga ni how much? Naweza pata jezi ya Manu eh. Hata ya Arsenal hii mpya imetoka. Very expensive. Kuna kopi yake. Unfortunately Kenya kama wewe sio mjanja utauziwa kopi. Hata hizi takataka nimevaa. Kuna kopi zao. Hiyo ndio sasa shida. Kenya usipokuwa mjanja utauziwa kopi ya kitu. Kopi. Kopi ni exactly kama hii. Si mmeona kopi ya iPhone? Kopi ya S22 Ultra. Si mmeona? Eh. Kopi iko. Sawa sawa. Nataka hiyo kama ivaa ya red. Iko red, white, blue, green na white. I mean red, white, black, red na hii green. Hiyo takataka iko na watu kwa guest. White ni how much is that? 1000. I like you in person. Hey, you don't like me. Mi ni mtu mbaya bwana. Sawa. Mimi ni mtu mdogo. Abdul nakutiza, Abdul naitusi. Abdul mwenyewe anataka views. Mjua anataka views. Mkisii. Mkisii anataka views. Na siwezi mpea hiyo attention. Kutusi mtu wana guys, hii TikTok siwezi tusi mtu wana maisha. Mtu wa mwisho ni tusi ni Kioi. Siwezi tusi mtu mwingine hana maisha tena. I cannot. I cannot. I cannot. Heri tusiane mtu wa US mwenye ako above me. Okay? Yeah. Sasa siwezi tusiane mtu ana maisha. It is a waste of energy. It is a waste of energy. Labda watu wa US wako na maisha kidogo. It is a waste of energy guys. Ati sasa uweke Abdul. Sasa mtu akitoka hapo anaenda kukunywa pombe. Siwezi. Hii attention mwambie tu amalize alafu nyuma. Libra, Libra, how are you? You good? Kawira alisema mlimwibia Pretty Woman. Libra, thank you. And guys, nimesema situsi watu hawana maisha. As in, I want to have a class. I want to have a class, okay? Sahi sitaki kutusi watu hawana maisha. Huyu anaongea sana. Okay. Rasil sana, ukiwa na profile ya black, umesimama kama kuni yenye inaekwa kwa moto, hata matako hauna, wacha nikupeleke pale unafaa ukue. Rasil sana, una follow watu 700 na watu 100 ndio wanakufollow. Enda sasa uoshe.
Least and ufanye what we call brainwashing, okay? Yeah. At least rudi mpya. Haya. Guys, mimi siwezi tusi mtu. Sawa? Si mnajua hii hey, siwezi tusi mtu. Haya, hawa nao ni kina niko huko. Bosco huku. What do you want? Huh? What do you want? Hmm? Everything. What do you want? Mimi nimalize kunini nipeane chai. Unajua mimi naye ubaya nikianza kutusi mtu hapa nitasema ukweli. Na mimi nimejua natusingi mtu na watu wengine juu. Sasa mimi sitaki, siwezi address nani. I'm looking for nothing, just as long as you are a good person to me. Okay. I'm a good person if you maintain the goodness. Uache kuuza manguo hapana, nguo zinauzwa mingi sana. Hata ziko pale, nataka kwenda DHL by 3 3:40 ama 5 ama before 7 p.m. Nataka kupeleka nguo DHL. Watu wa America. So, When I see the cupboard design behind kindly. Hey, this is not cupboard. This is chest of drawers ya mtoto. Hii ndio chest of drawers. Kwani hujaona chest of drawers? Hii ni chest of drawers ya mtoto. But it is too big. Imebeba paka nguo za bibi. It is too big. Yeah. Ni chest of drawers. Ni mbao tu, isikupatie, usitoe pesa yako ati. Usitoe pesa yako ati uende ununue. Ni mbao tu. Sawa. Sawa sawa. Hiyo ndio gini. Usipewe guys, usiwahi pat hizi ni vitu achana nazo. Achana naye. Okay? Achana naye. Don't get pressure because of some things that they're not relevant. Kama uko na Sofia, weka nguo ndani na uishi bana. Sawa, weka nguo ndani na uishi. Usipewe pressure kiani nyaoni you want to have kia ish. Utachukua loan bure. Ni vitu za exactly, ni vitu za dunia. Inaitwa vitu, oh, mimi nimesema aje, ni vitu za dunia, si ndio? Ni vitu za dunia. Oh, they are earth things. Dunia nini kwa kizungu? What is a Sophia? Sophia is that Nigerian bag that carries all clothes in the house. You don't know Sophia? Guys, you don't know Sophia? Huh? Nani ako na very painful story? Akuje hapa tupe. Bora tu iguzi pesa yetu. Huh? Bora, no matter how painful your story is going to be, and story is 2 minutes. 2 minutes only. Conversation. Ikibo unasema drop. So, I'm going to work with the conversation. Ikibo unasema drop. Sawa. Exactly 120 seconds. So, paraphrase your story. Sitaki kusikia ati yo sijui sungura ilimeza ndovu. Akaniambia ni sijui nifanye nini. Mimi nikamwambia sitaki, akaniambia tena, nikamrudia. Tukadinyana, tukasameheana. Hizo peleke huko. 2 minutes. Sawa. A very painful story. Okay? Yeah. Ikumbukwe kwamba no matter how much painful the story is, hatuguzi fuko. Sawa. Hiyo ikumbukwe, hiyo niweke kwa kumbukumbu. Sawa. Haya. Conversation, are we together? Nikimaliza kukula, at least I give you guys. You guys are the reason why I'm here. Ama? So you are the reason why I'm here. And you are the reason why I am the reason why you are there. You are the reason why I am here. I am the reason why you are there. So we are the reason each other. Haya. Let me start, sawa. Dakika 2 peke yake. Kolo conversation ladies, yeah. 3/4 of my followers are ladies. Statistically, it is proof. 3/4 of my followers. Unaona hao watu 300,000 almost. They are my ladies. Aya, wacha nipandishe Clement. Clement, au wewe ni mwanaume au mwanamke?
Sasa bro, mimi jana nimetuma 3K fare alafu dema ananiambia ako Gulf.
Yes.
Ulitumia msichana fare uende ukamdinyo ukapata ako Gulf.
Akuje alafu leo napata kwa Gulf.
Ziet, umejua je ako Gulf?
Sasa amenitumia picha nikapiga video call.
So 3000 amerudisha ama?
Imeenda
Haja. So amekwambia aje? Mtadinyana akirudi Kenya?
bwana, na anasema after 2 years.
After 3 years.
Two.
Hiyo 1000 ulikopa loan?
Hadi nilifuliza
Hey. Kwa hivyo ulikuwa umeshapanga nyumba, ukapanga vyombo nini, ukaosha hadi vyombo.
kila kitu bwana, kila kitu. Hadi nikakopa vitu kwa shop ya 3K.
Hey, oh, ulikuwa umepiga shopping ati anakuja kulala. Alisema anakuja kulala.
Alikuwa anakuja kukaa hii weekend yenye naanza Friday hadi Monday.
Ilikuwa akae over the weekend. Umdinye na hiyo 3000 yako.
Kupiga video call ako Gulf.
Kwani haukuwahi piga video call before utume fare?
Tulikuwa tunaongea, alikuwa Kenya, ni kama ameenda Gulf juzi.
Na sasa nini unataka kulia? Usilie bwana, wacha usilie. Nini unataka kulia?
Mnichangia bwana pesa yangu.
Ati tukuchangie.
Angerudi bro. Hata wewe ni mwanaume kama mimi, imagine wafanya hii kitu yote alafu pesa inaenda.
Ati?
Imagine unafanya fare, unafanya shopping, unafanya kila kitu, unatumia 3,000 ikijua mtu ako Kisii na anaenda na pesa yako Gulf.
Rudisha hiyo, rudisha hiyo shopping kwa duka, mwambie the visitor did not show up. Sawa. You know shopping, si umesema ulipiga shopping?
Eh.
Haya, rudisha shopping kwa duka, mwambie the visitor did not show up.
Hadi for once nikarefill mtungi ya 6 kg. Nilikuwa natumianga 3
Ulifeel pa gas ya weekend?
12. Nilirefill gas ya 13 natumia kuka. Mimi natumia 3.
Bwana, rudisha hiyo gas, waambie watoe, wakurudishie du. Warudishie gas.
Ele na kununua bag last week. But mimi nalia tu fare bwana.
Okay, 3000 from Kisii to where?
Natumianga 6 kg. Yes.
Wewe uko wapi?
Kisii to Nairobi.
Umetuma 3000.
3,000 cause aliniambia Kisii to Nairobi ni kama 1800. So, hii ingine 1200 ilikuwa kukula kwa barabara akikuja.
Hey, anakula 1200 kwa barabara akikuja.
Bwana, hivyo ndio niko bwana. Kwa tushaongeongea.
Hey, kumbe uko na pesa. Huyu ako na pesa. Anakula 1200 kwa barabara. Kwa hivyo akifika Keroka tu so mbili. Akifika nini? Akikuja afike pale Narok so saba. Anakuja hivi, kuja hivi, kuja hivi, akifika nini? Kaplong. Akifika Kaplong. Mnajua Kaplong? Anakula so mbili. Akifika Mai Mahiu anakula ya mwisho.
Bibi huyu anasema kitu ya kulia, unajua nimefuliza hadi sina token saa hii. Alafu mademu ameenda.
Na mama yako akona chakula nyumbani?
Ah, mamangu ako sawa bro. Mamangu ako sawa.
Huyu nikusaidia aje?
Sasa huyu hata huyu dem namuona hapa. Huyu Maureen.
Ni Maureen.
Eh.
Wewe usiniambie this is a true story. Acha ujinga wewe. Huyu mwenye anasema hapa.
Ah, hapana, sio huyo. Huyo ni mrembo kidogo, si kama huyu.
Hii ni ujinga ina gani? Umesema huyu ni mrembo kidogo. Kwani alikuwa sura mbaya aje? Na usitusi mwanamke anyway.
Ah, ah, huyo ni mrembo kidogo.
Kwa hivyo huyu mwenye nimekalia
Lakini ungenipea tu. Lakini Kolo ni connect na Cindy because Cindy anakuanga really available hata ukiwa bila pesa anakuja. Lakini Kolo ni connect na Cindy because Cindy anakuanga really available.
shuka kidogo. Unataka Cindy?
Hebu ni connect na Cindy bwana, kama ako really available. Mimi niko na kitanda mzuri, niliona kwa jamaa yake haiko.
Umesema wewe afadhali uko na kitanda.
Na hata niko na pesa kidogo, niko na pesa kidogo. Kama nilituma fare 3000 bro, unaona niko na pesa.
Haya. Wewe ujinga. Hey. Sasa umesema wewe at least uko na kitanda kidogo.
At least niko na kitanda kidogo, niko na kavits kidogo, niko na
Okay. Wacha comment section tuambie vitu Cindy anapenda na useme kama uko na hizo. Comment section ako na nini? Okay? Semeni vitu Cindy anapenda. Number 1, tuende nalo haraka haraka. Mimi nasoma, sawa? Vitu Cindy anapenda. Uko na ndevu?
najua Cindy anapenda niweke, najua niko na ndevu. Najua nataka niweke jina langu kama King, lakini nitajaribu niweke King.
Wewe ni mjinga. Umesema wewe bora jina yako imeanza na King, King something. Wewe
Najaribu jina yangu ianze na King. Sasa K King ni K I, ni si King ni K I N G.
King Joe, King Master, King Clement. Eh?
Don King, Don King. Aliona Don Gray akadhani naanza na King Don, King Gray.
Wewe ni mjinga. Sasa wewe labda
Watu wa inches waache kuniingilia. Hata kama sina inches, Cindy najua tukitumia mguu iko sawa.
What did you say? Uko na unajua Cindy anapenda mrija, uko na mrija?
Sema you know Cindy hapendi mrija peke yake. Si niliona ile siku alikuwa anaambia huyu jamaa guza vizuri, kumaanisha alikuwa anataka aingize mkono yote.
Wewe ni mjinga. Kwa hivyo okay, hauna inches, not indirectly hauna inches.
Nimesema naweza kosa kuwa na inches lakini niko na mkono.
Ah, hauna inches, yes or no?
Iko.
Hey, the guys, how bad is the situation hapo kwa inches?
Ni jina tu ndio sina, nafaa nikuwe na jina kama King. King Msoto, King Msoto, King Broki. Na King wote wako Msoto. Ule mwingine juzi alikuwa anaomba pesa aende afanye DNA. Yaani, hey, jamii.
Nimechoka. Mimi nimeshachoka. Nasema TikTok king is other way round. Eh?
Wewe ushaiona King haona kitu. Kitanda yule King mwingine nakaa kama hii zile jeneza za kitambo.
Tumbo inaniuma. Basi hapo.
Kile acha nishuke nifuatane na fare yangu, acha nishuke nione kama nitareverse hiyo pesa, lakini Kolo kuwa jamaa mzuri sana bro.
Okay, huyo king mwingine ako hapa.
Mgani huyo ule mwenye alikuwa anaambiwa shika?
Mimi sijui lakini nimeona king mwingine hapa.
Hebu comment nimuone. Na
Hebu ni
King wa juzi ni ule King alikuwa anaambiwa guza guza vizuri.
huyu ni mgani? Guys, conversation. Huyu ni king gani? Hebu angalia kama ni huyu.
We, hii komedi yako haiishi Clement.
Ndio huyo.
Nini mbaya na wewe?
Ni aje bro, ni aje bro.
Acha upuuzi uko aje.
Niko fiti ma.
Guys, king mwingine ni gani?
Sasa umekuja kunichamba.
Ana bro. Hebu nitumie kagift bro. Nyamaza.
Mi nazima we nazima moto unawasha moto. Nini mbaya na wewe?
Wewe ni jamaa yangu bana. Ulisikiaje bro? Hata mimi nataka kurudi hapo.
Aya, aya, iza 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 iza. Kolo jogi ola e TikTok ni omera. An kon gi ni an mkulima mdogo bwana.
King ni aje bro?
Yeah, niambie. Fiti fiti.
Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi, lakini
Lakini usinichambe bwana. Sasa hii nishatolewa manyoya yote, nimebaki ngozi peke yake.
Hey, haki hao watanimaliza hii TikTok. Wa?
Ah, siongei Kijaluo.
Guys, conversation huyu ni king mgani?
Mtu asinitukanie bwana mwenzangu, tunafaa tukule Cindy.
Huyu sasa kuna ufala gani?
Bro, si, bro ungeniita tupige ka threesome, lakini bro,
Kolo. Kolo, Kolo uko fiti?
kitanda toa uwake ulale chini bro.
Kumanyoko.
Unalala kwa kitanda nakaa kama unalala kwa kitanda nakaa kama ile masanja ya watu wametairi bro.
Kumanyoko. Nilinunua jana.
Hebu tuone. Hebu tuone hiyo kitabu nini. Ati analala nini?
Kitanda inakaa ile ya watu wametairi yenye wanalalanga kabla wapone.
Oh no. Hey, haki mimi TikTok guys. TikTok kuna wenda wazimu.
Lakini King wewe ni mjanja bro. Hapo ungeshikwa uingie hapo ndani ungekwama kama King Master. Unaona ule hepa. Ulikula one
Acha ujinga mwanzo. Hizi vitu ziliisha.
King ungetarget hiyo gari bro. Hiyo dem ni fala, ungetarget hiyo gari.
Kama wana
Uende ugonge.
acha hizo story. Sasa nikuulize kitanda
Ama niache tupange.
hii kitanda yangu unajua hata ishake iko strong sana. Eh? Nasikia ikilialia haiwezi lia, iko sawa. Lakini mwache kunichamba.
We, Joe, hebu ngoja.
Ati juu uko sijui
You mean ile kitanda ni yako?
Like
Ah, si yangu, niko na kitanda yangu bwana. Anga timi ito bende.
Ile kitanda gani ilipostiwa?
yo after umeingiza mkono.
Kolo ito to bende koro ki ingama iwach inga wuoyo oh Kiswahili. Kolo we ni mwanaume kama mimi mazee. Oh, si uchili.
Jo uliambiwa shika. Jo uliambiwa shika.
Oh.
Nini hiyo ulikuwa unataka kushika bro? Uliambiwa shika.
We Clement, we na wewe. Kwani we umetumwa hapa tena?
Lakini bro wiki mbili sio kitu, bado ilikuwa inanuka ondoyo ile ya kuua. Wiki mbili umetoa mimba juzi bado umeenda umenyemelea ama pia
Kolo we alo.
Enough, enough. Conversation is enough of the day. Okay, we shall
uliambiwa
We alo.
continue.
ulikula.
We shall continue the next day.
Kolo tulia bwana. Kolo, niko na swali moja. Huyu jamaa
Haya.
Huh? Do you know the process for somebody to
unajua hakuna kitu mbaya kama kutukana na mtu anakujua na wewe umjui.
Mi haina shida hata kama sikujui, mi hata sijuangi matusi.
Hii TikTok ni fake bro.
Jamani
Mi sinanga matusi.
sasa King tutatafutana bro, tutatafutana.
Haya, imeisha.
Haya. Clement, thank you. Hebu acha nibaki na King. King ni aje?
Shida, unataka kuniweka kwa tago bwana. Poa sana.
Ah, mimi ni mtu tu nakusalimia hivyo tu. Wewe sema ni aje poa.
Fiti fiti.
Semeji yetu wako aje?
Ako fiti.
Unampenda?
Kolo. Kolo unajua wewe na wewe.
Ndio. Mimi nilikwambia wache pombe. Mbona venye pombe ilikufanyisha? Si nilikwambia wache pombe.
Ah, imagine nimeacha sasa hii naweza kunywa tu chai uji.
Nilikwambia wache pombe. Wewe ulienda acha ninyamaze bila mimi.
Asa, no Kolo lenga lenga wuod ma in ing'a riek.
Nitaribu.
Iwinjo.
So sasa uko aje?
Mi niko fiti, niko chonjo. Nitakuja huko by the way jioni. Nikuje tupige pool.
Huko.
Tucheze pool huko. Abiro tugo pool kono.
Eh, yeah.
Watu wanasema rudisha Clement, ndio nichambwe bwana, nini mbaya na nyinyi?
Ah, Clement akuchambi.
Jabilo, thank you.
Clement anaweza kama mimi hata nimekuuliza, nimeshika.
Asina siku mbili unakula ikuliki. Kumbe inakuanga hivi.
Lakini wewe na wewe pia na.
Ah, koro nise wuo koda oromo ba. Asayi wuod Siaya. Gi dholuo.
Guys, mdomo yako jamii. Sijui kwa nini. Uje msinimsikize.
Mdomo yako.
Mdomo yangu bwana, mdomo yangu.
Hebu acha nishuke tuchape nini tupige bisa.
Nikuulize? Eh?
Kolo acha hizo. Si unajua hizi gibo.
Na si swali nataka kuuliza labda kama umekula la yawa.
Oh, sawa eh. Kaka nimekula ni sawa. Eh. Penja.
Ulihama kwa hiyo ploti when?
Kuama aje?
Uingie kwa hiyo ploti yenye huko.
Last year huko.
Last year, si ndio?
Mm.
Okay. Conversation tulieni, tulieni, calm down, calm down. Ai, calm down ba. Relax everybody. Mko na pressure aje?
Sasa huu ni nani? Huu sijui anaitwa Chichi. Kolo ulinitoanga moderator.
Ni block na nimesema tu ni block ni block.
Nyako moro ka iluongo ni Chichi, anaitwa Chichi huyu msichana.
Umefanya nini?
Anikomentia vibaya.
Chichi, respect your elders. Komese hiyo simu tulii, mimi ubaya watu ni kielele kuliko host. Tulieni. Sasa nyinyi mbona mnaenda bio? Hey. Mkaribisheni hata mgeni, saa zingine mnajifanya ni kama mna haja na mgeni, mna msi yawa. Boss moves bwana. Tulieni guys, tulieni guys, to come slow.
Hey, wenye nilikosea poleni. Tu.
Kingu kuna yawa na mimi ni maswali zangu. Umesema sikuulizi maswali.
Solo kolo bwana ing'ade chua bwana. Ini ng'e in person. Ok ni ya TikTok.
Unajua saa hii tunajua jikoni yako venye nakaa, tunajua kuna sufuria ngapi, tunajua kuna vijiko ngapi.
Niko na tatu. So.
Tunajua hata
Kolo.
hapo nayo ulianguka. Guys, hata
Unajua acha nikuambie kuteleza
okay, why, for example, wacha niulize. Jua kuna sufuria ngapi? Ha? Kumezesho?
koro kolo ida kuodo wiya ka dong.
Ah, kwani hao wamejua aje? Kwani hao si majirani zako? Hao si
To dong gino osekalo. Ing'e ni gigi ka vile unaongelea ndio zina nini jamani?
kwani wamejua aje kuna sufuria mbili?
Zina
How did they know?
koro kolo, mi ni mwanaume, nikuwe na sufuria 10 napeleka wapi? Si ni ya mboga na ugali jamani. Chai mwanaume akunywi chai. Kama wewe kolo unakunywanga chai?
Hey.
Mimi sikunywangi chai.
Comment section relax bwana, hao wananiboa haki ya dari.
Boxer. Eti boxer moja.
Ama ni copyright.
Boxer moja sasa mingi. Si unaona ukiwa na boxer moja, unaosha moja, saa zile umeenda kuoga, unaosha unahang hapo, unalala ndede, asubuhi umekauka, shida ni nini? Ya, kukuwa na boxer moja ni dhambi.
Boxer moja tena imetoka wapi?
Pia ndio wanasema boxer moja.
Na kwani wamejuaje kuna boxer moja?
Mimi hata sijui. Kumbe nimedinya wengi. Wengine nimedinya hadi kwa ndoto. Sina pan, sina pan. Sina pan ya ni pan ya mayai ama ya chapo.
Na kwani hao watu walikuwa kwa kama wamejua jinsi vitu wanasema? Ndio ni kama ni za ukweli.
Mi hata sijui. Si unajua kuna ile kugesi.
Oh, wanaweza guess the exact thing.
Mingi ni kugesi. Sasa si utanini, utaitika tu. Sasa utafanya aje? Kwani hao wakianza kuishi walianza na sufuria 10.
Oh, wewe unaanza kuishi saa hii?
Kwanza mi nimeanza kuishi kitambo, lakini koro mtie mago gik mochuno. Kuna vitu zingine priority bwana. Ama man nitaoa
Mtu anauliza hapa, mtu ati mbona uingize mkono? Kuna mkono uliingiza kwa sufuria ama kwa maji?
kwa kolo into to bende Collins.
Ah, kara. Sikuwa okay, soma peke yako. Mimi hata sisomi comment tena. Ai.
Haya, acha nisome. Si tu nini?
Soma peke yako.
Tu waus.
Sasa guys, mimi namsomea comment ananikasifu. Soma peke yako.
Comment naona ndio nasoma alafu najibu.
Haya soma.
Mtu amesema Ziet Jessica anataka mtu anasema Jessica anataka DNA. Kwani hajui mwenye alimpea mimba?
Ai, lakini si wewe ulimdini.
Koliroma, hizo ni vitu za kitambo bwana. Kwani hao ndio wamekuwa wa kwanza kukuwa na watoto
Hey.
jamii.
Hey. Hey. Did you just
Duvet ni 2K. Eti duvet ni 2K ambia. No, niko na duvet iko manze.
Lakini kwa nyinyi wajinga. Ah, acheni comment vibaya guys. It is enough. Mtu ya comment ati kitanda ya missionaries. Acheni ujinga guys, sawa.
Kwani Kolowesi missionary?
Hizo ni gani bwana mna comment? Guys, simpende tu Joe man. Joe ni handsome.
Ya wajogi jogi yanya omera. Hawa watu wanaweza fanya hata ukunywe sumu kufe. Hao watu wachana nayo.
Ajaikwa guys, ajaikwa. They are just nini dating na nani anaitwa Ajusa, ule anaitwa Ajusa ama nani? Adhiambo.
Mi hata sijui hata maana ya hizo vitu wanasema.
Nani?
Mi unajua sijui Kiswahili.
That lady is called what? Ule dem anaitwa Ajusa gani?
Kolowe wuondori.
Oh, Anisa, oh, Anisa. Anisa. Lakini dem na wewe ukishadinywa, mbona ukuje zaidi unataka DNA after 2 years ndio anataka DNA. Huyu naye alikuwa
Imagine nitete kidogo.
mbona dem we? Wacha hebu ni waje nimsomee. Wewe msee, umepeana jo huyu dem aliishi kwako for how long? Mliishi sana, si ndio? Kitu kama 4 months. Si ndio?
4 months. 2 si hata 4. 3 gani mingi.
2 months.
3.
Alisema 4 months and 13 days.
Yeye alisema kwanza yeye alisema one year ni 3 na ni kitambo ya hata kabla niingie TikTok.
Sasa okay. Na mimi naye najua aliishi 4 months and 3 days. Man, 4 months ukidinya mtu every day every day every day every day. Alafu mtu anakuja sasa uko na mimba. Alafu wewe unaruka hiyo mimba. Na yeye mwenyewe alafu anakuja
Sasa ndio nakuuliza, mkiachana na alikuwa pia na mtu at the same sijui ex sijui nini, alafu at the same time mkiachana mmepima ball twice mkaachana hivyo tena, after a year mtu akuje yako na mimba kutoka mbinguni ama wapi? Kwani hiyo one year alikuwa atembei akidinywa na hizo maex yake? Yeah. Najua watu wanaongea juu hawajui.
Hiyo haina comeback. Haya, Udima ati tulikaa 2023 yote from February. Akani block na pia amekataa hiyo DNA. Mimi sijui venye mtasolve mambo yenu. Nani Jessica na Joy.
Sio hiyo atatafuta vile na solve. Akipenda ende anmaga kia bwana. Tutaenda DNA, pesa inakuja. Wadhi DNA wa. Hiyo story ishe itoke. Tutafanya DNA guys.
But mliishi for the longest, right?
Longest for what?
Amesema mliishi 2023 yote from February.
Those are just kelele bwana.
Lakini wewe umejua unaweza kataa hata au kumkula hizo miezi 4 zote.
Sasa kwani ilikuwa ni chakula? Ilikuwa food? Ya, kwani kuma ni njia ya kuenda mbinguni Collins?
Yeah. Huyu ni journalist ama ni nani? Nijua naongea?
Ng'eni ine mipuonja wich teko.
Mimi sina kama.
Tutaenda DNA, si tuko hiyo DNA iko pending, tutaenda DNA jameni. Shida iko wapi? Tutaenda DNA guys, wacha niongee. Tutaenda DNA, hiyo story iishi. Mtoto kama ni yangu sawa, kama si yangu sijui sasa sauri yake namna hiyo. Die, tuliachia tunaenda DNA. Ikifanywa Collo atakuwa hapo, tufanye hiyo maneno, aangalie nisichanganywe. Hivyo hivyo tu. Yeah, kama tutaenda DNA. Ati hata Kiswahili is a problem. I can speak Kiswahili more than you. Huu Chichi, kwani we pia uko na mimba yangu? Hiyo mimba si uzae jameni. Umenikanyagia hapa comment section machichi sijui Chichi nani. Chichi, tafadhali mimi unijui sikujui, wachana na mimi. Wachana na mimi. Mimba tunaenda ku nini? Tunaenda kupima ku DNA hiyo mimba basi. Story room bwana.
Na mimi sitaki kuongelea hii story guys. Ndio maana hata sitaki.
Tutafanya hiyo DNA.
Na mbona ule amekataa ulimtesa
Na imagine mbona sasa hadi alisema hata sikutaki nini nini na mahali niko hata napiga story yenye hata hakuna hako.
Wewe unaweza tafuta huyu dem wewe na yeye muongee tu hata outside TikTok.
Si of course we have done that. Mimi sijisiana ni text hata sijamblock hiyo story ikaisha, bado tu nikikuwa hata mahali tunapiga story zetu.
Wewe umefika.
Ameshafika.
Mimi sasa nitetee nani? Ah. Nitetee ana useu, nitetee nani?
Collo tu nini, piga biashara.
Masini yangu imekaa vibaya. Shit. Bwana unataka kujikunja aje bwana?
Ati una support mtoto.
Nitetee nani?
Mi hata utetee girl child si hamtaniua.
No, but sasa Jessica. Mi sasa sijui, mi Jessica na yeye pia sijui anasema story zake. Wewe pia ah. Bwana endeni mzae time nyingine ndio ujue.
Si hizo vitu Collo tulimaliza hizo vitu aje. Si ni DNA, kuna story ingine.
Na mbona amekuja ukomenda hapa ati ulikataa DNA na wewe ndio ulikubali?
Si mi ndio mami ndio mimi sasa sijui. Kama mtu anasema nimepeana mimba.
Okay. Ah, peace, peace, welcome, peace, thank you for joining.
Nimepeana
Yeru kama unasema.
jamani.
Okay, conversation, ebu nimewachie juu, ebu muongee. Hakuna muongee tu hapo. Anabia huyu. Likechukuru sasa mimi nitasema nini? Huyu namtetea hataki DNA. Haya, dem naye pia.
Si eti sijakataa, mi nimekubali ije ifanye.
Amesema hapo umekataa DNA.
Mi nimekataa namna gani?
Ah. Bwana hata aone. Mimi nimejua sitaki kuingilia mapua kwa maneno zako mazee. Okay.
Sawa.
Huyu dem mwenyewe anasema umekataa mtoto, kia umekataa jiki yangu. Ah. Koro. Unanipigia ni nani tena?
Yeah, kwani podo duong' makosa. Mary Mwita, sawa sawa. Imagine nani anaitwaje? Petal. Mi hadi sijui kama ni ex wangu huyu Chichi. Ananikanyaga. But haina shida, mali anaweza nipeleka ndiyo hakuna.
Mtoto kama si yangu. Unaenda kuzalia mtoto kama si yangu.
Collins adwa jezi. Ayudo nade?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.